Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilali Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Elimu ya unyonyeshaji yawafikia mashekhi na walimu wa madrasa katika mkoa Kusini Unguja. Wananchi wa mji mdogo wa Ilagala wilayani Uvinza mkoani Kigoma watakiwa kushirikiana na serikali kukomesha matukio ya ukatili. Katika rubaa za kimataifa, zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki baada ya boti kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa. Na mkapu la habari linaanzia kisiwani Unguja. Wakati ambao maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji yakiendelea, Wizara ya Afya Zanzibar inaendelea kutoa elimu kwa makundi tofauti ili kuhakikisha kina mama wanatimiza wajibu wa kuwanyonyesha watoto kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Taarifa zaidi inasimuliwa studio.
Moja ya makundi yaliyofikiwa na elimu hiyo ni pamoja na mashekh na walimu wa madrasa kisiwani Unguja. Afisa lishe wilaya ya Kusini Omar Saleh Machano amesema ipo haja ya kuwatumia viongozi wa dini ili kuweka mazingira wezeshi katika jamii kuhakikisha mtoto anapata maziwa ya mama kwa kipindi chote cha unyonyeshaji.
Kwa hiyo bado tumeona kuifikia jamii kwa ujumla au kwa wingi zaidi, tuwatumie pamoja na viongozi wa dini, wana nafasi kubwa kutoa mihadhara katika darasa zao, mikutano ya kijamii, nao vile vile wana nafasi ya kubeba imani ya wananchi wetu wa Zanzibar. Jambo linapozungumzwa na kiongozi wa dini, tuna imani kwamba linafika kwa nguvu zaidi kuliko hata vile madaktari kwa sasa jamii ilivyo. Kwa hiyo kupitia imani tuliyonayo Wazanzibar na mafundisho yanayotufundisha viongozi wa dini pamoja na walimu wa madrasa, itafika hili suala la unyonyeshaji kwa kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii. Pia kuwatumia viongozi wa dini ndio tunatengeneza mazingira wezeshi waweze kuifikia jamii kwa kuhusiana na elimu sahihi ya unyonyeshaji.
Moja ya sababu inayotajwa kuchangia kina mama kushindwa kunyonyesha watoto kama inavyotakiwa ni pamoja na kukosekana kwa lishe bora kwa kina mama hao, hatua inayomfanya mjumbe wa kamati ya afya ya maadili Bi Ubwa Ramadhan Saidi kutoa wito kwa kina baba.
Katika miongoni mwa changamoto ambazo tumeziona ambazo zinawasababisha wamama kukosa nafasi ya kunyonyesha ni zile changamoto ambazo zinatokana katika familia. Wamama hawapati lishe sahihi kutoka kwa wenza wao, lishe ambayo itawawezesha wao kupata maziwa sahihi na kuwanyonyesha watoto wao. Tuwashajihishe na tuwaelimishe akina mama na akina baba katika swala zima la unyonyeshaji wa watoto wetu, kwa sababu dini tayari imeshazungumza kwamba tuwanyonyeshe watoto wetu. Na ninawahimiza akina mama na akina baba kuwasimamia wanyonyeshaji ama wake zao, wawanyonyeshe watoto wao miezi 6 mfululizo bila ya kuwapa kitu chochote.
Sheikh Hamisi Abdullah Hamidi ni mwenyekiti wa kamati ya afya na maadili, amesema kupitia mihadhara pamoja na darasa zinazofanywa na washiriki wa mafunzo hayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kufikisha elimu ili kuweza kufikia lengo la unyonyeshaji.
Ilobaki ni utekelezaji. Na mimi nimepata kitu na muhadhara mahala, habari ya malezi, imeanzia malezi, naona nitachomeka na hii katika malezi ya lishe insha Allah. Nitaingiza kidogo katika malezi yangu pamoja na unyonyeshaji. Sisi tumeinukia katika Wale walionyeshwa labda hiyo miezi 6, lakini sasa makopo yamekuwa mengi sana. Naona tukichukua hatua, na mimi na darasa zangu za wanawake.
Maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji kwa mwaka huu yanafanyika kupitia kauli mbiu inayosema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi katika jamii.
Tukielekea mkoani Kigoma, jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto wakishirikiana na idara ya maendeleo ya jamii wilayani Uvinza mkoani Kigoma imewataka wananchi kushiriki kukomesha matukio ya ukatili hasa ubakaji na ulawiti kwa wanawake na watoto kwa kutolea taarifa matukio ya ukatili ili watuhumiwa wachukuliwe hatua za kisheria. Taarifa yake Emmanuel Matinde inasimuliwa naye Zuberi Mgaya.
Katika mkutano wa kuelimisha jamii kuhusu masuala ya ukatili katika mji mdogo wa Ilagala wilayani Uvinza, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilayani humo Inspekta Winfrida Joram amekemea vikali baadhi ya wazazi kuwa miongoni mwa wahusika wa vitendo vya ukatili kwa watoto wao.
Kwa hiyo niwatake wazazi tujitahidi kuangalia watoto wetu na kuwalinda. Ikiwezekana tuwakague, tupate kabla kidogo kwa kukagua watoto wetu wako salama. Na pili, wababa mmekuwa mkituangusha jamani. Wababa mnabaka watoto wenu wa kuzaa. Kama haijajitokeza hapa Ilagala, lakini Uvinza tuna kesi 3 za aina hiyo. Baba mzazi anabaka mtoto wake. Changamoto ni nini? Ingawa wengi ni imani za kishirikina, mnadanganywa.
Ofisi ya idara ya maendeleo ya jamii wilayani Uvinza imesisitiza kuwa na malezi bora kwa watoto na kuhakikisha wanajikita katika kujenga uchumi ili kumudu mahitaji ya familia.
Mfumuko wote wa watoto wa mitaani unasababishwa na migogoro ya baba na nani na mama. Kwa huu ukatili wa kihisia unaweza kupelekea hata watoto ndio wanajikuta wanaacha shule, mwisho wa siku wanakwenda kushinda mitaani kama watoto omba omba, watoto wanashinda sokoni kwa ajili ya kubeba mizigo. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana kwa sisi wazazi. Tujitahidi wazazi, tujitathmini pale tulipokosea, basi tuanzie hapo ili tuhakikishe tunakuwa na watoto ambao kwa katika misingi ya maadili.
Sababu mojawapo ya wanawake kufanyiwa ukatili ni hali ngumu ya kiuchumi, hasa wa kipato na kushindwa kumiliki mali kwa sababu tu ya kukosa fedha au kushawishiwa. Kwa kunakuwa kuna mimba za utotoni kwa sababu familia zile zinakuwa duni.
Kwa upande wao, wananchi wa mji mdogo wa Ilagala wameahidi kushirikiana na serikali katika malezi na makuzi ya watoto.
Wazazi wote wawili wana wajibu wa kulea mtoto, japokuwa sehemu kubwa ni mama. Mama ndiye mwangalizi wa malezi. Mama kwa sehemu kubwa, ukiona mtoto ameharibika, kwa sehemu kubwa tunasema mama. Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Mtoto hajui hata kukorogea uji miaka 13. Wewe mama unafanya nini? Kumbuka huyu mtoto unayemlea ndiye atakayekuwa baba wa kesho, ndiye atakayekuwa mama wa kesho.
Wananchi wa kata Kenyamanyori wilayani Tarime mkoani Mara wamewaomba wadau wa maendeleo ikiwemo serikali kuwashika mkono kukamilisha ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari Kenyamanyori ili kuwasaidia wanafunzi wanaoishi mbali dhidi ya changamoto wanazokumbana nazo kufika shuleni. Kufuatia changamoto mbalimbali zilizopo pelekea kuzima ndoto za baadhi ya wanafunzi katika kata Kenyamanyori wilayani Tarime mkoani Mara kupata elimu na kutimiza ndoto zao. Katika kukabiliana na madhila hayo, wakazi wa kijiji cha Kenyamanyori wameamua kuanza ujenzi wa bweni la wanafunzi.
Kwa hiyo tukapanga na harambee ya kwanza tukaifanya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Tulifanikiwa kukusanya fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 5,500,000, saruji mifuko 200, nondo 20, mawe tripu 15, mchanga tripu 5, mabati 5, na mpaka sasa ujenzi wa msingi umekamilika. Mpaka hapo tulipofikia tumekwisha kutumia milioni 14,485,000.
Katika kuhakikisha ujenzi huo wa bweni unakamilika, harambee ya pili inafanyika huku wadau wa maendeleo ikiwemo serikali wanaombwa kuwashika mkono wananchi hao.
Kwa hiyo katika harambee hii tulikusudia kwamba tupate tofali 4,500, saruji mifuko 100, nondo za milimita 12 pisi 46, nondo za milimita 8 pisi 40, mchanga tripu 5, kokoto tripu 10, misumari kilo 10 na gharama za ufundi milioni 5 kwa hatua ya kunyanyua boma.
Kwa sababu tulisema ujenzi wetu utaenda hatua kwa hatua.
Ili ufaulu uweze kuongezeka kwa wanafunzi, lakini ili wanafunzi waweze kupunguziwa mwendo, basi lazima kuwepo na hosteli. Hosteli ikiwepo, performance moja kwa moja itaongezeka.
Akishiriki harambee hiyo, mdau wa maendeleo mkoani Mara Chacha Soya amewahimiza wananchi wa kata hiyo, hasa wale waliowahi kusoma shule ya sekondari ya Nyamanyori, kuwa mstari wa mbele kupigania maendeleo yao.
Kama wewe ni mzazi, mtoto wako ametokea kwenye jengo hili, mtoto wako ametokea kwenye jengo hapa, ninaomba uambie mtoto wako kwamba lile jengo uliloliacha wale watoto wananyeshewa. Hawa watoto wetu wanakutana na changamoto nyingi sana.
Ni kweli.
Na hizi changamoto tutazitatua sisi wenyewe.
Hakuna atakayetutatulia.
Hakuna hata mmoja ambaye anayefikiria kututatulia. Tutaanza sisi, alafu pia tutaishirikisha serikali kwamba tumeanza, njoo tushirikiane tuweze kufanyaje kumalizia.
Na watumishi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wameungana na wananchi wa kata ya Chuno katika zoezi la kujitolea nguvu kazi kufanikisha ujenzi wa kituo cha afya Chuno kinachotaraji kukamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 600.
Baada ya msalagamba wa uchimbaji wa msingi wiki kadhaa zilizopita, wananchi wa kata ya Chuno wameungana na watumishi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kushiriki zoezi la kumwaga zege kuanza ujenzi wa majengo mawili katika kituo cha afya Chuno.
Tunategemea mpaka mwezi wa 10, tuna miezi mitatu, mpaka mwezi wa 10 kituo chetu kitakuwa kimekamilika kama mnavyoona. Kazi na kwenda, tumeanza toka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka sasa majengo mawili yapo hatua ya lenta, ambayo ni jengo la kufulia na jengo la maabara liko hatua ya lenta. Kwa baada ya muda kidogo tutaanza kuwezeka. Lakini majengo mengine haya mawili ni makubwa, jengo la OPD na jengo la Matente Complex ni makubwa. Tunamwaga jamvi leo. Kwa baada ya jamvi ni kunyenyua ukuta. Kwa mpaka mwezi wa 10 majengo yote yatakuwa yamekamilika, na mwezi wa 11 huduma zitaanza kutolewa hapa kwa wananchi. Na uzuri wa wananchi wamefurahi sana kwa huduma zitatolewa kwa haraka na majengo yatakamilika kwa haraka.
Zaidi ya shilingi milioni 600 zimetolewa na serikali kujenga kituo cha afya cha Chuno, ambapo kukamilika kwake kuna kwenda kuboresha utoaji wa huduma za matibabu kwa wakazi wa maeneo hayo, hasa kwa mama na mtoto.
Serikali hii imewekeza pasi chini ya milioni 660 ambapo tunaenda kupata kituo cha afya chenye huduma mama na mtoto, upasuaji, maabara, ambapo kimsingi huduma hii mara ya kwanza ilikuwa inapatikana umbali wa zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani serikali imeamua kusogeza huduma hizi muhimu kwa wananchi. Lakini pia chini ya usimamizi na uongozi wa kaka yetu Abdalla Musa Mwaipaya, mkuu wetu wa wilaya, amekuwa akitoa maelekezo katika usimamizi wa miradi na ushiriki wa wananchi, lakini pia kuona miradi inakamilika kwa wakati. Kwa sisi kama viongozi tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba miradi hii tutaisimamia na itakamilika kwa wakati.
Kwa upande wao wananchi wa kata ya Chuno na maeneo jirani, ujenzi wa kituo hicho cha afya una umuhimu mkubwa, wito ukiendelea kutolewa kuwahimiza kujitolea nguvu kazi kukamilisha ujenzi huo.
Nimefurahia sana kuletwa kwa mradi huu hapa mtaani kwetu. Hii itatusaidia kuokoa maisha ya wanawake na kina mama kwa ujumla. Maana kipindi hiko mama labda akitaka kujifungua alikuwa anasafiri mbali kwenda Ligula au Likombe. Kwa hiyo kuletwa kwa mradi huu hapa itatusaidia kwa kweli kujifungua kwa wakati na kuepusha changamoto ambazo zinatokea wakati wa kujifungua.
Kazi ambayo inaendeleza hapa ni nguvu ya jamii, kwa sababu miradi yote ambayo tunatekeleza fedha zetu tunapokea aidha kutoka serikali kuu au kwa wadau. Tunashauriwa tutumie nguvu ya jamii ili kupunguza gharama ya utekelezaji wa mradi. Hivyo tunashukuru sana pia na wananchi na watumishi mbalimbali wamejitokeza. Natumaini baada ya kumaliza hili kuna kiasi kikubwa tutakiokoa na pia itasaidia kuwarithisha, yani wa own mradi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara ndio kunahitimisha KAPU la Habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limetangaza kuwa watu 80 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na zaidi ya maambukizi mapya 2100 yamerekodiwa katika majimbo matano ya Darfur nchini Sudan hadi kufika Julai 30. Katika taarifa yake, UNICEF imesema kuanzia Juni 21 watu 20 walipoteza maisha kutokana na mlipuko wa kipindupindu, huku visa 1180 vikiripotiwa huko Tawila katika jimbo la Darfur Kaskazini. Taarifa ya shirika hili la UN imefafanua kuwa hadi kufika Julai 30 idadi ya wagonjwa wa kipindupindu katika majimbo matano ya Darfur imefikia karibu 2140 na vifo visivyopungua 80 vimeripotiwa. UNICEF imetahadharisha kuwa maisha zaidi ya watoto 640,000 yako hatarini kutokana na machafuko ya vita, njaa na kipindupindu katika jimbo la Darfur Kaskazini. Mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan, Sheldon Yett, amesema licha ya kuwa kinaweza kuzuilika na kutibika kwa urahisi, kipindupindu kinasambaa huko Tawila na kwingineko huko Darfur na kutishia maisha ya watoto. Yett ametoa wito wa ufikishaji salama na usiokwamishwa wa misaada ili kugeuza mkondo wa haraka na kuwafikia watoto wenye uhitaji ambao hawawezi kusubiri hata kwa siku moja zaidi. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa zaidi ya visa 940,170 vya kipindupindu na zaidi ya vifo 2370 vimeripotiwa katika majimbo 17 kati ya 18 ya Sudan tangu mwezi Agosti 2024. Kwingineko, maelfu ya wananchi wa Moroko wamefanya maandamano katika bandari kubwa zaidi ya nchi hiyo huko Tanger Med, kaskazini mwa nchi hiyo, kupinga kutia nanga meli zilizobeba silaha za Israel. Waandamanaji wanaituhumu serikali ya Moroko kwa kusaidia utawala wa Israel katika mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza kwa kuziruhusu meli hizo kutia nanga katika bandari ya Tanger Med. Maandamano hayo yamefuatia mengine yaliyofanywa wiki kadhaa za karibuni, ambapo wananchi wa Moroko wameeleza wazi kukerwa na kile wanachokiita kuwa ni ushirikiano wa serikali ya Moroko na utawala wa Israel. Kufuatia maandamano hayo, wafanyakazi wanane wa bandari ya Moroko wamejiuzuru kupinga msimamo wa serikali. Mamlaka za Moroko hadi sasa zimenyamaza kimya kuhusu maandamano hayo na hazijathibitisha wala kukadhibisha madai ya kuisaidia Israel. Hasira imetanda miongoni mwa wananchi wa Moroko kuhusu mauaji ya kimbari ya Israel huko Gaza tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi Ya Gaza Oktoba 7 mwaka 2023, huku maandamano yakifanyika mara kwa mara katika miji tofauti ikiwa ni pamoja na Tanger na Casablanca. Na tukitamatisha habari za kimataifa, zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa imebeba takriban watu 150 kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa siku ya Jumapili. Mkuu wa shirika la kimataifa la uhamiaji nchini Yemen amesema chombo hicho kilizama katika jimbo la kusini mwa Yemen la Abyan na miili 68 tayari imekwisha patikana. Aidha, amesema kuwa watu 12 wameokolewa na makumi ya wengine bado hawajapatikana, huku akibainisha kuwa wengi waathiriwa wanaaminika kuwa ni raia wa Ethiopia. Yemen inasalia kuwa njia kuu ya wahamiaji kutoka pembe ya Afrika wanaosafiri kwenda mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kutafuta kazi, huku IOM ikikadiria kuwa mamia wamekufa na kupotea katika ajali kama hizo katika miezi ya hivi karibuni. Mkuu wa IOM nchini Yemen, Abu Sator Esef, amesema boti hiyo ilikuwa imebeba wahamiaji karibu 157 waliokuwa wanaelekea katika mataifa ya Ghuba ya Kiarabu. Yemen ni nchi maarufu ambapo wahamiaji wengi kutoka Afrika wanaelekea kaskazini mwa Saudi Arabia hupita ili kwenda kutafuta fursa bora zaidi za kimaisha. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Elimu ya unyonyeshaji yawafikia mashekhi na walimu wa madrasa katika mikoa ya Kusini Unguja. Wananchi wa mji mdogo wa Ilagala wilayani Uvinza mkoani Kigoma watakiwa kushirikiana na serikali kukomesha matukio ya ukatili. Katika rubaa za kimataifa, zaidi ya wahamiaji 60 wamefariki baada ya boti kuzama katika pwani ya Yemen kufuatia hali mbaya ya hewa. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah pana majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi ni Hilali Sefriami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA.
Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.